Na katika gumzo leo tunaangazia sababu za watu kujitoa uhai na yapi yafanyike kuzuia hilo.
Pale matatizo yanapotokea kwenye jamii yanakuwa yanashindwa kutatuliwa kwa wakati, na mwisho wa siku kupelekea idadi kubwa ya watu kuchukua maisha yao ama kujiua.
Mwenzangu Beldin Waliaula anakusomea kwanza muktasari wa habari za dunia.
Asante sana Caro Robi. Jeshi la Israel na wapiganaji wa Hezbollah wameendelea kushambuliana katika mpaka wa Israel na Lebanon, wakipuuzia wito wa jumuiya ya kimataifa wa kusitisha mapigano. Tayari mamia ya watu wamefariki kutokana na vita hivyo. Rais wa Marekani Joe Biden akihutubia kongamano la Umoja wa Mataifa alisema kuwa hakuna anayefaidika na uwepo wa vita na diplomasia itatumika kutatua mzozo huo. Hii inajiri wakati kundi la Hezbollah limesema mmoja wa makamanda wao wakuu ameuawa na shambulio la angani mjini Beirut hapo jana. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari anasema kamanda huyo wa Hezbollah aliyeuawa Ibrahim Muhammad Kubaisi ndiye alikuwa anaongoza kundi la kurusha makombora. Rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian ametoa hotuba yake ya kwanza katika mkutano wa Umoja wa Mataifa. Pezeshkian alitumia fursa hiyo kukashifu Israel kwa kuendeleza vita vya Mashariki ya Kati na kutaja vita hivyo vinavyoendelea eneo la Gaza kama uhalifu dhidi ya binadamu na vile vya Lebanon kama ugaidi. Kando na kudorora kwa uhusiano wa mataifa hayo mawili, rais huyo wa Iran amesema taifa lake liko tayari kusitisha uhasama na haina nia ya kuwa na ugomvi na taifa lolote.
ایران آمادگی دارد برای ساختن دنیایی بهتر با قدرت‌های جهانی و همسایگانش مراودات اقتصادی، اجتماعی، سیاسی و امنیتی مؤثر و از جایگاه برابر داشته باشد.
Ili tuwe na maendeleo, Iran iko tayari kuendeleza uhusiano mzuri kiuchumi, kisiasa na kushirikiana na mataifa mengine, kuimarisha usalama na majirani wetu. Wito wetu ni kwamba Iran isiwekewe vikwazo zaidi, na tunaomba vikwazo vilivyo vitolewe ili raia wa Iran waweze kunufaika, na kwa hivyo tuko tayari kufanya mazungumzo.
خواست مناسب ایران که از ایران صادر می شود اعمال تحریم های بلکه اجرای تعهدات قبلی.
Mwanaume anayekisiwa kujaribu kumuua mgombea wa urais nchini Marekani Donald Trump amefunguliwa mashtaka rasmi. Mwendesha mashtaka nchini humo anasema Ryan Routh alipatikana na bunduki katika ua wa uwanja wa gofu wa West Palm Beach, sehemu ambayo Trump alikuwa akicheza gofu siku hiyo. Mshukiwa huyo pia alikuwa ameandika barua ya kuelezea nia yake. Na mwanamuziki wa Marekani Sean Combs maarufu P Diddy anakumbwa na shtaka lingine la ubakaji. Katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama moja mjini New York, mwanamke mmoja anasema alipewa madawa ya kulevya na kubakwa na mwanamuziki huyo pamoja na wenzake miaka 20 iliyopita. Mwanamke huyo kwa jina Thalia Graves anasema baadaye aligundua kuwa tukio hilo lilikuwa limerekodiwa kwa kamera na kuonyeshwa kwa wanaume tofauti. Zaidi ya wanawake 10 tayari wamemshutumu P Diddy kwa unyanyasaji wa kingono, tuhuma ambazo alikanusha. Hii ni BBC.
Shukran Beldin kwa muktasari huo wa habari za dunia. Ukiwa nchini Tanzania, msikilizaji, matangazo haya AMKA na BBC unaweza kuyategea sikio kupitia Radio One Loliondo FM na Radio Free Africa. Nchini Kenya ni Mwanedu FM, County FM na Pamoja FM. Nchini Uganda yanasikika kupitia Radio Lira, Voice of Busoga na Voice of Karamoja. Yako pia moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Viongozi wa dunia waliozungumza tayari katika mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa wametoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hezbollah la Lebanon. Rais wa Marekani Joe Biden amesema suluhisho la kidiplomasia bado linaweza kupatikana ili kuepusha vita Lebanon. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameiambia kongamano kuu la Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York kuwa jamii ya kimataifa haiwezi kuruhusu Lebanon kugeuka na kuwa kama eneo la Gaza. Naye rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan naye amekashifu umoja huo na mataifa ya Magharibi kwa kushindwa kumaliza vita vinavyoendelea katika eneo hilo.
Bir lokma kuru ekmek, bir yudum su, bir tas çorba bulamadığı için bugüne kadar yüzlerce Gazze'li çocuk öldü, halen de ölüyor.
Mamia ya watoto wa Gaza wanafariki hadi wa leo kwa sababu hawezi kupata hata punje ya mkate, maji safi ya kunywa au hata sahani ya supu.
Gazze'de sadece çocuklar değil, aynı zamanda Birleşmiş Milletler sistemi ölüyor.
Si watoto tu wanaofariki katika eneo la Gaza. Na wakati huo huo, mifumo ya Umoja wa Mataifa inaharibika, lakini ukweli unaendelea kutoweka sawia na maadili ambayo mataifa ya Magharibi yanadai kuilinda.
Hakikat ölüyor. Batı'nın savunduğunu iddia ettiği değerler ölüyor. Birleşmiş Milletler sistemi ölüyor. Hakikat ölüyor. Batı'nın savunduğunu iddia ettiği değerler ölüyor.
Akihutubia kongamano hilo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky naye kwenye hotuba yake alisema kuwa mzozo unaokumba taifa lake na Urusi hauwezi kutatuliwa kwa njia ya mazungumzo. Zelensky amesema kuwa Ukraine itajitahidi kupambana na Urusi ili kulinda uhuru wake.
Our Ukrainian right to self-defense must prevail. Our cooperation with nations
Haki ya taifa la Ukraini kujilinda ni sharti idumishwe. Ushirikiano wetu na mataifa yote duniani ambayo yanathamini maisha utaendelea huku tukilinda na kutetea uadilifu na uhuru wa taifa letu. Na Ukraini itafanya kile kila nchi ingelifanya ili kujilinda na kile ambacho azimio la Umoja wa Mataifa inaruhusu mataifa yote.
protect for itself and what the UN Charter grants to all.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikashifu mataifa ya Korea Kaskazini na Iran kwa kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine.
Support from Tehran and Pyongyang is helping Putin inflict carnage, suffering, and ruin on innocent Ukrainian men, women, and children.
Usaidizi kutoka utawala wa Teherani na Pyongyang unamsaidia sana Rais Putin kutekeleza mauaji, mateso kwa wanaume, wanawake na watoto wa Ukraine wasio na hatia, kuharibu majengo nchini Ukraine, maghala na nafaka na bandari, kuharibu viwanda na nishati ya gesi asilia, huku msimu wa baridi ukianza nchini humo.
Demolish Ukrainian apartment buildings, ransack ports, ravage Ukrainian power plants, heating, natural gas facilities, just as freezing temperatures are setting in. These actions by Iran, Korea, and Russia have violated multiple Security Council resolutions, resolutions that Russia voted for and, as a permanent member, has a special responsibility to enforce.
Vitendo hivi vya Irani, Korea Kaskazini na Urusi vimekiuka maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, maazimio ambayo Urusi ilipigia kura na kama wanachama wa kudumu, na hivyo ina jukumu maalum la kutekeleza sheria hizo kikamilifu.
On Korea and Russia, and as a permanent member, has a special responsibility to enforce.
Rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian pia alihutubia kongamano hilo la Umoja wa Mataifa na kutumia muda wake kukashifu Israel kwa kuchochea vita katika eneo la Mashariki ya Kati. Rais huyo wa Iran amelaani kile alichokitaja kama uhalifu dhidi ya binadamu unaotekelezwa na Israel katika eneo la Gaza na ugaidi nchini Lebanon.
Ni ripoti yake Robert Kiptoo. Asasi za kiraia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimeomba wafungwa zaidi ya 500 walioachiwa huru kutoka gereza la Kinshasa kupewa matibabu, kwani hali zao za kiafya si nzuri. Kuanzia mwezi Julai mwaka huu, waziri wa sheria wa Kongo alianza mchakato wa kupunguza msongamano wa wafungwa katika magereza kwa kuwaachia huru baadhi ya wafungwa, lakini wanaharakati wanasema wengi wao hali za afya zimezorota na kutaka wapewe matibabu, kama anavyoripoti Mbelechi Msoshi.
Nzolantima ni mmoja wa wafungwa zaidi ya 1600 waliougua ambao waliachiliwa huru mwanzoni mwa wiki. Machozi yake siyo ya furaha ya kuona kama ameachiliwa huru, lakini ni uchungu wa mguu ambao tayari umeozea ndani ya gereza kubwa hii ya Kinshasa maarufu Prison Centrale de Makala. Waziri wa sheria Constant Mutamba aliamuru kuachilia huru wafungwa wengi ambao hali yao ya kiafya imetishia. Kuna wale ukiangalia wameshindwa kutembea, miguu imeoza na wamesema kama walikosa kupewa matibabu mazuri ndani ya gereza hilo.
Makolo solo na polo deja vagabondage kaka et puis bakanga ngai lokolo Ebola, donc bapassement bien na polo deja nisende.
Angalia, mguu wangu umeoza, sijui nitatembea vipi. Nimepata kidonda hapa kulingana na mazingira mabaya tulipowekwa kizuizini.
Mashirika mengi ya kutetea haki za kibinadamu yalionya muda mrefu kuhusu mazingira magumu wafungwa waliozuiliwa katika gereza hilo ambalo kweli lilikuwa limejengwa kwa ajili ya wafungwa 1500, lakini kwa sasa wako zaidi ya 10,000. Emmanuel Kole, kiongozi wa shirika liitwalo Bill Gates pour la Paix, yaani Bill Gates kwa ajili ya amani, ambaye ana ofisi yake muda mrefu katika gereza hilo kwa miaka kadhaa sasa, amekerwa kuona wafungwa kuachiliwa katika hali hiyo ya kiafya.
Un État qui respecte les droits de l'homme, comment les santé. Là, ce n'était pas tout le monde qui était libéré.
Katika nchi ambayo inaheshimu haki ya binadamu, inasikitisha sana kuona wafungwa katika hali hii.
Il y a certains malades qui sont restés parce qu'effectivement, on doit avoir plus de 4000 dans la même situation, malades.
Kuna zaidi ya wagonjwa 4,000 katika gereza hili ambao afya yao ni mbaya sana.
Et comme le ministre continue à libérer, nous encourageons d'aller de l'avant.
Unajua, wafungwa wengi wagonjwa walioachiliwa hawana familia hapa Kinshasa. Kuna hofu tusikie kama wamefariki dunia baada ya kuachiliwa.
Et il y a aussi, il faudrait que, souhaitons que les malades soient être pris en charge par le gouvernement parce que parmi eux, il y a certains qui ne sont pas de famille ici, ils viennent de province.
Matakwa yangu ni kwamba serikali iwapatie matibabu na chakula hadi afya zao iwe vizuri, lakini tuna imani kuwa mchakato wa kupunguza idadi ya wafungwa gerezani utaendelea na pia kuboresha mazingira yao.
Et lorsque vous le faites quitter comme ça, ils ne sont pas de famille, des prisonniers, des détenus préventifs parce que
Jean Chrysostome Kijana, kiongozi wa shirika la raia liitwalo MDC, anataka pia serikali kuzingatia mikataba ya kimataifa kuhusu hali ya wafungwa.
Tayari wamefariki, watu wanabaki mfupa na ngozi, hakuna afya, hakuna maisha. Ni mambo yenye imetupatia huzuni sana na machozi, na ni kusema kama sio tu kwa makala hiyo hali tumeona kupitia hiyo mapicha, kupitia hiyo mavideo, kualika wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kurekebisha, kubadilisha namna ya maisha katika majela za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wafungwa nao ni watu wanakuwa na haki, wanastahili kuishi, wanastahili kutunzwa wakati wanagonjwa, wanastahili kupewa chakula kwa sababu nao ni wanadamu kama vile wanadamu wote.
Na msikilizaji, kumbuka matangazo hayo unaweza kuyasikia kupitia redio ya shirika mbalimbali kanda ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, na vilevile yanapatikana kupitia FM na kwenye mtandao wetu bbcswahili.com, lakini vilevile kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kuacha maoni yako kama alivyofanya Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania, akisema Lebanon na Israel wamalize tofauti zao kwa amani. Kefa Ubanchi Onchiri naye anasema Israel inaonekana kupenda vita. Benjamin Netanyahu, mbona hupendi amani? Naye David Sechenga anasema yuko kule Wagumu, Muheza, Tanga, Tanzania, anasema amani Mashariki ya Kati ni muhimu, kwani walowezi ndio walioathirika zaidi. Namwona Henry Rwegoshora anasema anatupata vizuri akiwa kule Entebbe, Uganda, kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Jafari Kopo wa Moshi, Kilimanjaro, naye anasema anatupata vyema kutoka mjini Moshi. Frank Shayo wa Arusha Sakina anasema hivi vita vinaifanya dunia kuwa mahali ambao si salama tena. Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga, naye anasema tunaomba Umoja wa Mataifa hakikisheni amani ya kudumu inapatikana ulimwenguni kote. Asante sana, na tukipata muda tena tutasoma maoni yako, lakini kwa sasa tunaelekea viwanjani kwake Shedrack Mwansasu, kwako.
Asante Caro Robi. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza tena zabuni ya uwanja ambao utatumika kwenye mchezo wa fainali ya ligi ya mabingwa mwaka 2027 baada ya fainali ya michuano hiyo kusitishwa kuchezwa katika uwanja wa San Siro nchini Italia, ambapo awali ulipangwa kuandaliwa, lakini baada ya maafisa wa Milan kushindwa kuhakikishia UEFA kwamba kazi waliopangiwa kufanya katika uwanja huo haitokamilishwa kwa wakati ufaao. Uwanja utakaokuwa mwenyeji wa fainali hizo mwaka 2027 unatarajiwa kutangazwa mwezi Mei au Juni mwakani mwaka 2025. Manchester City licha ya kupata ushindi kwenye mchezo wao wa kombe la Carabao dhidi ya Watford wakishinda 2-1, meneja wa klabu hiyo Pep Guardiola amesema kwamba klabu hiyo inasubiri taarifa ya madaktari kuweza kuthibitisha juu ya uzito wa jeraha alilopata kiungo wao muhimu Rodrigo ama Rodri. Matokeo mengine ya Carabao Cup, Chelsea wao wakicheza nyumbani wamewachakaza 5-0 Peru, huku mchezaji Christopher Allen Nkunku akifunga mabao matatu na mengine akifungwa na wachezaji Pedro Neto, Paul Falman ikiwa ni bao la kujifunga. Wycombe Wanderers wao wamechapwa 2-1 na Aston Villa, huku Leicester City wakishinda penalti 3-0 kufuatia sare ya kutofungana ndani ya dakika 90 za mchezo. Kwingineko kwenye Europa Ligi leo michuano inaendelea tena kwa michezo kadhaa. Baadhi ya michezo hiyo, Manchester United watakuwa wakimenyana na FC Twente, Bodo Glimt wao watakuwa nyumbani dhidi ya FC Porto na Anderlecht wanakaribisha Ferencvaros na Dynamo Kiev watakuwa wakimenyana na Lazio, huku Galatasaray wakiwa ni wenyeji wa PAOK FC ya Ugiriki. Uongozi wa ligi ya Austria Bundesliga umetangaza kuwa mashabiki hawataweza kuruhusiwa kuingia katika uwanja wa Allianz kutazama michezo minne kutokana na vurugu ambazo ziliweza kujitokeza kwenye mchezo wa Jumapili iliyopita ambapo klabu ya Rapid Vienna ilikuwa ikicheza na wapinzani wao Austria Vienna na kushinda bao 2-1. Takribani watu 13 wameweza kujeruhiwa katika tukio hilo ikiwa ni pamoja na maafisa 10 wa jeshi la polisi. Na kwenye mchezo wa tenis kimataifa michuano ya China Open mjini Beijing, wachezaji Aryna Sabalenka na mchezaji nambari 1 kwa ubora duniani Iga Swiatek wamejiondoa wakitaja sababu zao binafsi zilizopelekea kujiondoa. Wengine ni Emma Raducanu, Elena Rybakina, Elina Svitolina, Danielle Collins na Ons Jabeur ni miongoni mwa majina makubwa ambayo yamejiondoa kwenye mashindano hayo ya China Open, lakini wawili hao wanatarajia kushiriki kwenye fainali za WTA zitakazofanyika mwezi Novemba mwakani kwa maana 2025. Mwisho wa dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi hii, viongozi wa dunia katika mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa wametoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hezbollah la Lebanon.